Na umaskini mkubwa na kuingiza nchi hasara, mfano kule kwetu kwenye migodi. Sasa kutokana na ule mkataba ulioliki tumeona hauna ukomo kwanza wa kwamba hawa watu wakishaingia kwenye mkataba huu wakianza kuoperate haijalishi wanaweza wakaoperate labda miaka 3,200 kwa sababu hawajaweka ukomo. Sasa huyu mkurugenzi analihakikishia vipi taifa kwamba hii kampuni haitaletea nchi hasara na kuisababishia umaskini mkubwa wa Tanzania, kwa sababu bandari ndio source namba moja ya mapato katika nchi yetu. Swali langu la pili kwake ni kwamba yeye kama mkurugenzi wa bandari na ni kijana kabisa aliyeaminiwa na taifa kusimamia maslahi ya nchi, ni taratibu zipi za kimanunuzi zilitumika au taratibu zipi za kimkataba zilifuatwa kwa ajili ya maslahi ya nchi, yani kwamba walitumia single source au ni tenda ilitangazwa, na kama ilitangazwa ilitangazwa wapi, na ni nani alizingatia kufanya hizi taratibu na kuitafuta hiyo kampuni, na kwa nini serikali ilikuwa imefanya kwa uficho na haikutaka kuweka. Alafu swali langu la mwisho kwake ni kwamba katika mkataba wao huo ulio linki umeonyesha kwamba hawataifishi tu bandari ya nani, hawahitaji kuwekeza tu bandari ya Dar es Salaam, wanachukua mpaka maziwa, bandari kuu za maziwa makuu. Hatuelewi hata mito atachukua, hatuelewi. Na huo mkataba namalizia.
Haya, Richard, yametosha kwa sababu kwanza mkataba haujasainiwa Richard.
Namalizia.
Ngoja tuwape nafasi na wengine. Malizia basi sekunde mbili tatu.
Asante. Sasa nilikuwa nataka kumuuliza huyu mkurugenzi wa TPA, je, mpaka mito mmewapa mito mikuu, mito mikubwa, na kwa sababu tumeona hadi maziwa makuu mmewapa, na isitoshe wakitaka ardhi mna serikali inawajibika kuwapa. Je, una uhakika gani kwamba huu mkataba utakuwa na maslahi kwa nchi kama inaonekana ni mkataba ambao unakuja kufilisi Watanzania? Nashukuru.
Asante sana Richard. Karibu Catherine. Catherine, kama unanisikia, karibu nafasi yako.
Nakusikia, asante, lakini kutoa muda wa dakika moja kwa kweli I think is not enough. I think we need to kuwa na mjadala mkubwa, na kwa sababu mmekuja hapa ni vizuri mka quench thirst ya Watanzania kuelewa. Unajua ukimwelewesha mtu hizi doubt zote zitaondoka.
Catherine, kwenye room kuna watu 1,000. Sasa watu 1,000 si tutaongea mpaka kesho kutwa. Tuongee kwa kifupi tafadhali.
There is no problem, msemaji. Okay, basi nashukuru.
Tuongee mpaka kesho kutwa.
Asante kwa hii fursa. Nina maeneo machache ambayo ningependa kupata ufafanuzi na naomba nifanye reference kwenye ibara mbalimbali za huu mkataba. Nipe few seconds nifungue kwa sababu natumia simu hii hii at the same time. Kwenye ibara ya, sorry.
Catherine, I guess fungua simu yako tumpe mzee wakati wewe unafungua simu yako. Mzee karibu.
Okay, naomba mpe mtu mwingine wakati nafungua hiyo document samahani.
Naomba na wengine mnaotaka kuchangia kwa sababu tunataka kuwapa watu wengi, tujiandae kabisa, kila kitu kiwe tayari. Karibu mzee.
Asante sana na nakutakieni kila la heri. It's a very good decision for the government to do that.
Catherine, naomba uzime microphone yako.
Nasema it's a very good decision for the government to do that, lakini kwa mujibu wa experience yangu
Samahani mzee. Catherine, unaweza ukazima microphone yako tafadhali.
Okay, asante, naweza kuzima.
Karibu mzee.
nasema naipongeza serikali kwa kuchukua hatua kama hiyo, maanake inaonyesha kuwa serikali ilishindwa kuangalia bandari. Yes, it's true and it's very good nini, lakini problem yangu mimi na unavyojua hii experience ya hawa waliokodishwa hizi bandari ni kwa wao wanatumia what we called labor workforce ambayo ni is not our type.
Mzee anauliza swali au anatoa hotuba mzee?
Ndo ngoja bwana, nauliza bwana, ngoja. Mbona hivi bwana?
Naomba mzee uendelee.
Na wanatumia labor workforce ambayo is not our type. Wanachukua Wahindi wa Bangladeshi ambao is very cheap labor workforce. Je, Nataka kumuuliza msemaji wa serikali, shall we use our own labor workforce of Tanzania or are they permitted to take another labor workforce from other countries? And that will be a very big challenge for Tanzania. Asante.
Nakushukuru sana mzee, na asante sana. Karibu Ibrahim. Ibrahim, tafadhali wote mliopandishwa naomba tuwe makini kusikiliza. Ibrahim, karibu. Ibrahimu ambaye kwenye DP umeweka picha ya Idris Sultan, tafadhali karibu. Kama hauko tayari, karibu Niki.
Halo,
Ndio Niki, karibu, karibu, endelea.
si unanisikia?
Nakusikia vizuri Niki, endelea.
Halo.
Niki,
Unasikika Niki, endelea.
Okay, sasa mimi nilikuwa nataka kabla kabisa hata discussion kwenda mbali, nilikuwa nataka nijue kama huu mkataba uliokuwa posted online ndio wenyewe mkataba halisi au ni mkataba sio wenyewe. Nafikiri pia ulikuwa kwenye website ya Bunge pia huu mkataba. Na pili, kama huu mkataba ni halisi, maanake unaonyesha una signature ya rais ndani yake, kama na ambapo ulisainiwa mwezi Oktoba. Sasa kama mkataba ulisainiwa mwezi Oktoba, tuko hapa tunafanya nini? Kwa sababu mambo tayari yameshakwisha kuamuliwa. Pili, kama huu mkataba sio halisi ulioko online, je, unaweza kuposti mkataba wenyewe original kwenye attachment ya Clubhouse hapa ili wasomaji wengine wakaweza kupitia na kuona kilichomo? Maanake tulikuwa tunajadili kitu ambacho ni nani.
haya, nakushukuru sana Niki, tumekupata vizuri. Mkurugenzi mkuu TPA, karibu. Niki, tafadhali naomba uzime mikrofoni yako sasa.
Nakushukuru msemaji mkuu. Nikianza kujibu maswali yaliyoulizwa na Bwana Richard. Ameuliza kwamba kuhusu ameongelea kuhusu historia ya mikataba.
Tafadhali, kuna mtu hajazima mikrofoni yake, naomba tafadhali ambaye amewasha mikrofoni aizime.
Sawa, naendelea. Nimesema kwamba Richard ameongelea kwamba historia kwamba tumekuwa na mikataba ambayo inatuingiza kwenye umaskini, na akasema mkataba huu hauna ukomo, lakini pia akaongelea kuhusu taratibu za manunuzi, lakini pia akasema hawawekezi Dar es Salaam Port peke yake, wanawekeza na kila sehemu, na ameuliza kama tunawapa mpaka na mito, lakini pia ameongelea kwamba kuhusu masuala ya ardhi serikali inawapa. Labda nikianza na hili swala la kwamba mkataba hauna ukomo, naomba niuongelee huu mkataba kidogo katika maswala. Kwanza kikubwa, mkataba huu si wa utekelezaji wa mradi wowote au wa kazi yoyote. Mkataba huu una sehemu inaongelea kuhusu ukomo wake, lakini pia ina kitu kimoja kikubwa sana. Mkataba huu utafuatiwa na mikataba mingine ya utekelezaji ambayo mikataba hiyo ndiyo itakuwa na ukomo. Lakini mkataba huu kabla hiyo mikataba ya utekelezaji haijaingiwa, mkataba huu umesema kwamba kutakuwa kuna majadiliano kwa ajili ya mikataba hiyo ya uwekezaji. Mikataba hiyo ya uwekezaji, endapo tutashindwana, basi mkataba huu utafikia ukomo wake. Hiyo ni sehemu ya kwanza kufikia ukomo wa mkataba huu. Lakini pia kama itapita miezi 12 bila kufanya majadiliano yoyote, mkataba huu pia utafikia ukomo, kwamba hakutakuwa na ukomo. Lakini kifungu cha 23 nikiongelea, labda niende mbele kidogo, kimeongelea kuhusu termination ya mkataba huu, na moja kati ya maeneo ambayo yameongelewa labda ni 23(3) inasema kwamba mkataba huu unawezekana pia ukasitishwa pande mbili zikikubaliana, na upande mmoja hauwezi ukawa ukakataa usisitishe kwa sababu zisizo za msingi. Lakini hiyo ni sehemu tu ya usitishaji. Kwa hiyo labda inaweza ukaenda kwamba labda mkataba huu kwamba labda kipengele chake ni kigumu cha usitishaji, lakini niseme tu kwa ufupi kwamba huo ukomo ambao unaongelewa haupo, si kweli. Lakini niseme tu kwamba pia mikataba itakayofuata baada ya mkataba huu, mikataba ile ya utekelezaji, basi itakuwa na ukomo. Sasa niongelee sasa zaidi kwamba huu mkataba kama tulivyosema sio wa utekelezaji, lakini unatoa haki fulani ambazo zitatakiwa kuzingatiwa kwenye ile mikataba ya utekelezaji. Kwa mfano, masuala ya kikodi, kwamba lazima kodi zilipwe kwa mujibu wa sheria. Labda niseme mambo ya ajira, lazima ajira za Watanzania zizingatiwe, kwamba waliopo kazini waendelee na kazi zao, lakini pia kuhakikisha kwamba ajira zinapatikana. Lakini pia umeongelea kuhusu masuala ya ufanisi, kwamba ufanisi uwepo wa hali ya juu. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo yameongelewa na mkataba huu, ambapo patakapokuwa na hizo definitive agreement, yani ile mikataba sasa ya mwisho kabisa, hiyo ya utekelezaji, itakuwa na muda, na wakati inatekelezwa ni lazima yazingatie mkataba mama ambao umesababisha mikataba hiyo kuzalishwa, ambao mkataba mama sasa ndio mkataba huu hapa. Hii ni kama framework agreement. Huwezi kutekeleza mradi wote kwa mkataba huu, lakini kuna haki zinatolewa. Kwa hiyo huwezi ukausitisha mkataba huu ukaiacha ile mikataba mingine ya mbele hiyo ambayo tunasema tunategemea kujadiliana na kuingia, ukaiacha iendelee wakati umesitisha mkataba huu, kwa sababu kuna haki za msingi za pande zote ambazo bado zinapatikana kwenye mkataba huu hapa. Labda hilo kwa ufupi nijibie katika swala hilo la ukomo. Lakini amesema kuhusu taratibu za kimanunuzi ni zipi. Nirudie tena kwamba mkataba huu si wa utekelezaji. Mkataba huu ni mkataba kati ya nchi na nchi. Sasa mkataba huu unasema kwamba mikataba mingine itaingiwa kwa kuzingatia sheria. Taratibu za kimanunuzi, au niseme labda ni taratibu za kumchukua huyo mwendeshaji, itazingatia sheria zote za nchi. Kwa hiyo kuna sheria, kwa mfano sheria za PPP, kuna sheria hizo za procurement ambazo ndio amezitaja za kimanunuzi. Sheria ambayo uingiaji wa kufanya kazi wa mtu huyu ni lazima uzingatie sheria. Kwa hiyo huwezi ukapata taratibu za kimanunuzi kwenye mkataba wa nchi na nchi, lakini ukiangalia vipengele vya mkataba huu vimesema kwamba kazi zote zitakazofanyika lazima zizingatie sheria. Kwa hiyo nijibie hilo katika swala hilo la kimanunuzi. Kwa hiyo unaweza ukalisema hivi pale ambapo utamuona amechukuliwa mtu alafu hazijafuata taratibu. Na mimi hapa manunuzi nimesema ni engagement, kwa sababu procurement inaweza nikajilimit labda katika sheria hiyo ya PPRA, lakini zipo sheria nyingi tu ambazo unaweza ukamchukua mtu akafanya kazi. Kama kwenye hiyo sheria procurement tumemchukua kwa single source, basi ni utaratibu uliopo wa kisheria, lakini hatujasema kwamba tumemchukua mtu kwa single source kwa sababu hakuna ambaye ameshapewa hiyo kazi. Niseme tu kwamba tutazingatia sheria katika kuhakikisha kwamba tunampata yule ambaye, I mean, tunaipata hiyo kampuni kwenye kufanya kazi. Lakini katika lile swala alisema kwamba hawawekezi Dar es Salaam Port pekee.
Labda mkurugenzi mkuu kwenye hilo hilo nataka kwa kufupisha ili tuwe tumemjibu kabisa kwamba yeye anauliza, je, taratibu zilizotumika ni za single source? Hakuna utaratibu kwa sababu manunuzi bado.
Manunuzi bado, ni kweli. Sawa, umelisema vizuri. Nikija kwenye swala kwamba hawawekezi Dar es Salaam Port peke yake, kubwa ambalo wengi hawalijui, mkataba huu una sehemu ambayo unasema maeneo ya mashirikiano, haujasema maeneo ambayo yamepewa mtu, na ni very technical word imetumika hapo. Maeneo ya mashirikiano, kuna part 1 na part 2. Kwa hiyo maeneo ya mashirikiano haijataja gati namba 8 mpaka labda 11, hayataja gati namba 12 mpaka 12, 15 ambayo tunategemea kujenga, lakini yametaja gati 1 mpaka 7, yametaja eneo la EPZ, yametaja eneo la Kwala, lakini pia yametaja eneo la Ziwa Tanganyika, lakini pia ikiwezekana kwamba tuende tukafanya kazi pamoja mpaka katika bandari za nchi za jirani. Maeneo yote hayo tunaweza kushirikiana, lakini tutashirikiana vipi au eneo lipi sasa ndilo litakalokuwepo kwenye mkataba? Hiyo ni baada ya majadiliano. Lakini kwa nini tunasema kwamba sio Dar es Salaam Port peke yake? Kwa sababu nilieleza awali, ili uweze kupata ufanisi unatakiwa kuhakikisha umeondoa changamoto zote katika mnyororo mzima wa usafirishaji. Ni lazima uwe na End to end total logistic solution ili uweze kufanya kazi vizuri. Huwezi ukawa na wanajeshi wanafanya kazi vizuri sana katika Dar es Salaam Port, alafu ukawa na mpaka wa Tunduma ambapo magari yote yameblock, au ukawa ziwani kule huna matishari ya kuweza kuuvusha mzigo kwenda DRC. Sasa je, sisi tunaloliona, tunazo fedha za kujenga labda meli kubwa 10 kwa wakati huu? Tunajua serikali inazijenga 2 upande huu au 3 upande huu, Lake Victoria inajenga 1 sasa hivi. Tunawezaje kupata meli nyingine 10 ili tuweze sasa kuhudumia vizuri mzigo wa Kongo? Ndio sababu ilipelekea kushirikiana na watu hawa. Kwa hiyo hakuna ubaya, pamoja na kwamba limeongelewa kama lina ubaya, lakini hakuna ubaya. Lakini ninachokisema katika mkataba huu umetoa maeneo ambayo tunaweza kushirikiana, yale ambayo tumeona kwamba haya yatatusaidia kuondoa zile changamoto za kwenye mnyororo wa usafirishaji. Sasa tutashirikiana vipi ni kulingana na ambavyo tutajadiliana na mikataba ambayo tutaisaini. Ameuliza kwamba mmewapa mpaka mito mpaka nini. Nafikiri alikuwa anajaribu kutania kwamba tumewapa mpaka mito, lakini kwa swala la ardhi watapewa haki za ardhi. Unapompa mtu haki za ardhi haumpi kama ile hati unayopewa wewe Mtanzania. Kila mtu ana utaratibu wa kupata haki za ardhi. Ukikodishwa bandari haupewi hati wala haupewi derivative right. Utapewa mkataba wa ukodishaji ambapo atakwambia itumie ardhi kuweka mitambo yako na kufanya shughuli zako. Kwa hiyo hilo swala la kusema ardhi serikali imeitoa nafikiri ni swala la tafsiri ya hizo haki za ardhi. Kwa hiyo kuna haki za ardhi ambazo anapewa mtu ambaye anakodishwa, kuna haki za ardhi anapewa mtu ambaye ni mwekezaji, amekuja anajenga kiwanda, anapewa ardhi, anaanza kufanya kazi zake. Zipo haki mbalimbali. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa, watapewa hizi haki kwa mujibu wa sheria, sio kwamba watapewa kama ambavyo aliongelea huyu bwana Richard. Na msemaji mkuu, hayo alikuwa ni ya Richard. Nikija kwa mzee, ameongelea kuhusu labor workforce kwamba hawa wana tabia ya kuleta wageni kuja kufanya kazi. Niliseme tu kwamba hili kwamba hata kwenye mkataba huu tumeongelea kwamba lazima tulinde ajira zetu, na vile vile zipo sheria za kuhusu kuruhusu watu kuja kufanya kazi nchini. Inapokuwepo sheria, maana yake sisi sheria inapitishwa na bunge, bunge wale wawakilishi wetu wote wamesharidhia jinsi ya kuwaleta, sheria mfano kama hizi za kazi, jinsi ya mtu kufanya kazi Tanzania. Na sheria hizo ninavyozifahamu mimi haziruhusu kwamba kuleta kuna wale vibarua kwamba watakuja kufanya kazi, haziruhusu kuleta watu wengi kuja kufanya kazi kwetu huku tukijua kwamba wapo Watanzania ambao wanaweza kuzifanya kazi zile. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutalizingatia hilo. Hata mwekezaji aliyepita Hutchison kutoka Hong Kong alikuwa akioperate kama TICS. Wanaofanya kazi pale ni Watanzania na wapo mpaka leo. Mnaweza hilo swala ni rahisi sana kulijua na kulihakiki kwamba wanaofanya kazi ni Watanzania. Kwa hiyo swala hili pia la nani atakuja kufanya kazi litafanyika kwa mujibu wa sheria, lakini niwape tu comfort kwamba sisi tutahakikisha kwamba Watanzania wengi sana wanapata ajira kulinganisha na ambao wapo katika ajira sasa hivi. Hayo ni moja kati ya masharti ambayo yatakuwepo katika mkataba huu. Lakini swali linalofuatia liliulizwa na Nick kwamba kama mkataba huu ndio wenyewe au si wenyewe. Sijaujua mkataba ambao yeye anao, lakini naweza nikajibia baadhi ya vitu ambavyo vipo akavisema na nikavijua kwamba hivi vinaweza vikawepo kwenye juhudi zetu za kuondoa hizi changamoto za bandari. Kwa hiyo mkataba ambao anao Bwana Nick siwezi kusemea kwamba huo ni sahihi au ni sahihi, lakini amesema kwamba mkataba una sahihi ya Mheshimiwa Rais. Sijui kama mkataba una sahihi ya Mheshimiwa Rais, lakini amesema kwamba umesainiwa mwezi Oktoba, na amesema pia kama sio halisi, je, wanaweza wakaposti mkataba ambao upo halisi? Msemaji mkuu, labda katika swala hili la kwamba uposti mkataba au ni, nafikiri ni taratibu zipo, unaweza ukachukua mkataba ina confidentiality clause na vitu vingine vingi tu. Kwa hiyo inawezekana kweli ukatoka, lakini tutakuwa kuna vitu ambavyo hatujavifanya sahihi, mkataba ukatoka. Lakini pia upo utaratibu wa kupata mikataba, na niseme tu kwamba serikali ya awamu ya sita ina practice transparency ya hali ya juu sana. Hata haya kufikia hapa kuona vitu kama hivi ambavyo vipo kwa watu wengi ni kutokana na huo uwazi ambao upo. Kwa hiyo nafikiri zipo taratibu sahihi za kisheria za kuweza kupata mkataba badala ya kuposti, au kama kuposti inaruhusiwa kisheria basi ni swala ambalo nafikiri hilo liko kwa msemaji mkuu. Lakini Kwamba signature ni ya nani, nafikiri mkataba alionao si hujauona, lakini pia na kwamba mkataba ni wenyewe au si wenyewe, huo pia anao yeye. Lakini angeniambia baadhi ya issues, basi ningeweza kuziaddress hizo issues. Nashukuru.
Asante sana mkurugenzi mkuu wa TPA. Kwa kweli hata mimi mkataba alionao Niki sijauona, lakini naweza kuhisi kwamba anayozungumzia sahihi ni yale makubaliano ya serikali na serikali, na nadhani anazungumzia kuna nyaraka moja ambayo inaonyesha Mheshimiwa Rais akikasimu kazi ya kufanya majadiliano au kukubaliana kati ya waziri wetu wa ujenzi na waziri na yule mfalme kule, akimkabidhi waziri wake anayehusika na masuala ya ujenzi. Nahisi hivyo kwa sababu ndugu yangu Niki, unajua ni vigumu kukubali hapa wakati hatuoni hizo sahihi unazosema ni zipi, lakini of course tumeona katika siku mbili hizi, na ndio maana leo tumekuja kwenye mjadala, tumeona nyaraka nyingi zinatembea. Sasa ipi ni ipi na ipi ni ipi, ni vigumu, lazima ziwepo mezani, mtu akawa na uhakika ipi ni ipi. Naomba tuendelee kupokea michango ya wengine. Catherine, naamini.